Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Liko neno katika lugha ya Kiarabu wanaita tatawuru dhati au tahsinu dhati, ambayo ndio hufasiriwa kuwa ni self improvement. Kiswahili itakuwa ni ile hali na bidii anayojibidisha mtu kuboresha hali yake yeye mwenyewe. Na self improvement inagawika sehemu tatu. Kufanya bidii ya mtu kujiboresha, kujiweka kwenye hali nzuri katika elimu na katika tabia na katika hadhi. Haya yamewekwa vizuri katika Uislamu na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni wajibu wa kila Muislamu vyovyote atakavyokuwa kuhakikisha kila siku katika maisha yake sehemu hizi tatu anazidi kuzifanya ziwe bora zaidi kwa namna anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia. Kwenye elimu, pamoja na maarifa aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia katika Qur'ani kwenye sura Taha baada ya bismillahir rahmanir rahim, wa qul rabbi zidni ilma, aseme kwamba Mola wangu Mwenyezi Mungu nizidishie elimu. Na wanazuoni wanatuambia kuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuamrishwa na Mwenyezi Mungu kuomba ziada ya kitu chochote isipokuwa elimu peke yake. Na kwa kuamrishwa yeye kwa amuombe Mwenyezi Mungu amzidishie elimu, maana yake jambo hilo kwetu sisi ndo tunalihitaji zaidi. Kwa hivyo kwenye ile self improvement, sehemu ya kwanza ya elimu, ni wajibu wetu sisi Waislamu kuhakikisha kila siku unaongeza maarifa. Na maarifa yaliyo muhimu kabisa ya kwanza kuongeza ni maarifa ya kumjua Mwenyezi Mungu, maarifa ya kujua nini hataki na nini anataka. Kama uko kwenye kazi, jiulize kazi unaoifanya anaitaka Mwenyezi Mungu, anairidhia? Ongeza maarifa. Kama uko kwenye biashara, zinakuja biashara mpya mpya. Je, biashara hizi mpya mpya hata kama zina faida sana, ni katika aina ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia na kuitaka? Waqul rabbi zidni ilma, fanya bidii ya kuongeza maarifa. Jambo hili walilibeba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo yeye mwenyewe toka alipoambiwa hivi hakuacha kuongeza maarifa na elimu mpaka alipoondoka ulimwenguni. Na masahaba wakabeba hivyo hivyo. Imepokewa sahaba Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee, alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu dua hii: Allahumma zidni imanan wa yaqinan wa fahma wa ilma. Mwenyezi Mungu, naomba unizidishie mimi imani, unizidishie yaqini, unizidishie fahamu na unizidishie elimu. Sisi tuna wajibu wa kulizingatia jambo hili, tuishi nalo. Haipendezi kuwa unaswali mwaka wa 10 wa 20 hujataka kuongeza maarifa, vile unavyoswali ni sawa. Haipendezi unasoma Qur'ani siku zote hutaki kuongeza maarifa, vile unavyosoma ndiyo sawa. Na mengi katika maisha yetu. Jambo la pili katika hicho kinachoitwa self improvement, ambayo Uislamu umeelezea vizuri vile vile na ni wajibu kwa kila Muislamu kuangalia upande wa tabia.
Muislamu anatakiwa kila siku afanye bidii ya kufanya tabia zake ziwe bora zaidi na kuzikimbia tabia mbaya, akumbatie zilizo nzuri. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam imepokewa amezungumza jambo hili akisema, innal mu'mina, hakika ya muumini, la yudriku bihusni khuluqihi, hupata akafikia kwa sababu ya tabia njema, darajata saimi alqaimi, akafikia kwenye daraja ya yule anayefunga na kusimama usiku, malipo yake, kuonyesha uzito na ukubwa wa mtu kuwa na tabia njema. Jambo lenye daraja ya namna hii, hapana shaka yoyote ni muhimu kila siku kuhakikisha unaboresha, linakuwa zuri zaidi. Aliulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya vitu gani vitawaingiza watu wengi peponi. Akasema taqwallahi wa husnul khuluq, ni kumcha Mungu na tabia njema. Kama ambavyo alipoulizwa vitu gani vitawaingiza watu wengi motoni, akasema ni mdomo na utupu. Kwa hivyo, kwa uzito wa fadhila na faida ya tabia njema, ni muhimu kila siku kuhakikisha unaboresha. Na namna nzuri ya kujua ni kupima kwa wale unaoishi nao, uliowazidi, waliokuzidi, unaokaa nao popote pale, utapima kupitia kwao tabia zako zikoje, zinakwenda kuwa nzuri zaidi au zinaporomoka, huku ukizingatia moja ya mambo yatakayowaingiza watu wengi peponi ni pamoja na tabia njema. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja wetu ana wajibu wa kuhakikisha kila siku anaboresha maeneo haya matatu: kuongeza kiwango cha elimu aliyokuwa nayo, kuboresha tabia zake, lakini la mwisho katika yale mambo matatu yanayoitwa self improvement ni pamoja na hadhi yako. Wanatuambia wanazuoni, inafikia wakati fulani sasa we ni mtu mzima, kwenye kuweka hadhi yako vizuri lazima uchague maneno ya kusema, uchague vitendo vya kufanya, uwe makini namna unavyoishi na watu wengine kulinda hiyo hadhi yako. Vinginevyo utakuwa una maarifa na elimu kweli kweli, lakini upate hadhi na heshima kwa sababu huchagui nini unasema na kipi unafanya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimuomba Mwenyezi Mungu dua hii, na tukahimizwa na sisi tuitumie, akisema: Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, Mwenyezi Mungu nitengenezee dini yangu, ifanye dini yangu iwe nzuri zaidi, kwa sababu dini hii ndiyo ngao yangu ya kunikinga na kila aina ya mambo. Ifanye iwe nzuri.
Na Mungu anaifanya iwe nzuri kwa wewe kwanza kufanya bidii ya kuijua dini yako. Wa aslih li dunyaya allati fiha maashi, na nitengenezee dunia yangu ambayo ndani yake ndo mna maisha yangu mimi. Ili hiyo islahi ipatikane ni kwa wewe vile vile kujiangalia kwenye tabia na kulinda hadhi uliyokuwa nayo. Wa aslih li akhirati, na unitengenezee akhira yangu, allati ilaiha maadi, ambayo huko ndo marejeo yangu. Waj'al alhayata ziyadatan li, na ufanye maisha yangu yawe kila siku unapokuwa umenipa uhai naendelea, iwe ni ziada katika kufanya kila kheri. Na ikifika wakati wa umauti, ufanye umauti wangu iwe ni raha ya kuepukana na kila shari. Dua hii alikuwa akiiomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia akatuambia kwamba la yashba'u mu'minun min khairin yasma'uhu, muumini hashibi kheri yoyote anayosikia, hashibi kheri katika kufanya, kila siku anahangaika kufanya kheri, hata yakuna muntahahu aljanna, mpaka iwe mwisho wake ni kuingia peponi. Kwa kuwa muumini hashibi kheri, kwa kuwa muumini hatosheki na kheri, ndiyo maana ni muhimu kwetu sisi kila siku kuongeza elimu, kila siku kuboresha tabia zetu, na kila siku kulinda hadhi zetu ambazo Mwenyezi Mungu ametupa, tusiziache zikapotea. Tusiridhike na yale tuliyokuwa nayo, tumuombe Mwenyezi Mungu zaidi. Nabii Suleiman pamoja na neema alizopewa, alipokuwa anatembea na jeshi lake, akasikia yule mdudu chungu anasema, kuwatahadharisha wenziwe, kuwaambia udkhulu masakinakum, ingieni kwenye makazi yenu. Suleimani na jeshi lake wasije wakawaponda ponda ila hali hawajui wanakanyaga nini. Mwenyezi Mungu anatuhadithia Nabii Suleimani alisema nini. Anatuambia fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasamu akicheka kutokana na kauli ya yule mdudu chungu. Lakini mwisho akasema maneno haya, Rabbi auzi'ni, e Mola wangu, na kuomba niwezeshe mimi, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, niweze kushukuru neema ulionineemesha. Ameshukuru mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini bado anaomba aongezewe, apewe uwezo wa kushukuru neema aliyoneemeshwa. Neema ambayo anasema an'amta alayya, ulioneemesha kwangu, wa ala walidayya, na ulioneemesha kwa wazazi wangu, wa an a'mala salihan, na uniwezeshe mimi niwe naweza kufanya mema, tarudhahu, ambayo wewe unayaridhia, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize kwa rehma zako katika waja wako waliowema. Alikwisha pewa kila kitu mtume wa Mwenyezi Mungu. Tukio la wale mdudu chungu na wenziwe kuambiana maneno yale, bado akamuomba Mungu amwezeshe. Jipigie mfano wewe leo, imetokea pengine Mungu kakupa una kipando kizuri, umemrushia mwingine tope, pale anapolalamika we unasema nini? Nabii Suleimani aliposikia akasema, Rabbi auzi'ni, Mwenyezi Mungu nakuomba niwezeshe, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Anaomba kuongezewa katika tabia, anaomba kutengenezewa zaidi tabia zake ziwe nzuri. Tuyazingatie mambo haya kwa sababu yote yameyaelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yana faida kubwa, sio katika maisha yetu ya ulimwengu, lakini katika kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة عن أزواجنا بك عما يواسطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.